Sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 6. Lakini kanisa mtasoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Mimi nitasoma sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa hivyo kila mmoja naomba ufungue pale kwenye kitabu cha Wafalme wa 5, Ufunuo Yohana, sorry. Ufunuo Yohana sura 5 mstari wa 10. Mimi nasoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Ufunuo ndicho kitabu cha mwisho katika Biblia ya Agano Jipya. Biblia inasema hivi katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, la kutufanya kwa ufalme la makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Yes, narudia tena, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Kanisa, soma mstari sura 5 mstari wa 10. 1, 2, 3, twende.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Lao wanamiliki juu ya nchi. Somo letu linasema wafalme la makuhani, wafalme la makuhani. Nataka uelewe kuhusu juu ya mambo machache kabla sijaendelea. Wapendwa, habari kuu iliyopo juu ya uso wa nchi ni kuhusiana na ukombozi wa mwanadamu. Hiyo ndo story kubwa tulionayo duniani, ni ukombozi wa mwanadamu. Na breaking news iliyopo ni kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye ni bikira ambaye alizaa mtoto aitwaye Yesu bila kukutana na mwanamume yeyote, kitu ambacho hakijawahi tokea na wala katika akili za wanasayansi hilo jambo haliwezi likaingia katika akili zao, ya kama mtu au mwanamke aweza kupata ujauzito bila kukutana na mwanamume. It is a breaking news. Lakini breaking news iliyopo pia ni kwamba yule aliyezaliwa na bikira anakuja kuchukua kanisa lililo bikira lisilokuwa na mawaa. Kwa hiyo bikira akamzaa mtoto aitwaye Yesu, naye anakuja kulichukua kanisa ambalo ni bikira lisilokuwa na mawaa. Habari kuu ni hii ya kama huyo aliyezaliwa alitufia msalabani, alitufia msalabani, na damu yake imetufanya sisi kuwa wafalme pamoja na makuhani. Damu yake imetufanya kuwa wafalme pamoja na makuhani. Heshima ya kifalme iwe juu yetu. Labda naona heshima ya rais ni sawa na heshima ya kuhani. Yesu alikuwa anataka, Mungu alikuwa anataka ya kwamba ile heshima ya kifalme iwe juu ya watoto wake, lakini sio aibu iwe juu yetu, sio dhihaka iwe juu yetu, lakini heshima iwe juu ya watoto wake. Kila tunapopita tuweze kuheshimika. Haleluya, Bwana apewe sifa. Katika mstari mliosoma 5:10 inasema ya kwamba ili tuweze kumiliki, mfalme kazi yake ni kumiliki.
Kwa Mungu ametufanya kuwa wafalme na makuhani. One, heshima ipate kurudi tena, heshima iliyopotea ipate kurejea. Lakini namba 2, tuweze kumiliki juu ya uso wa nchi. Ndio maana tuko mahali hapa Jumapili ya leo, ya kwamba kila aina ya aibu Jumapili hii juu ya maisha yako itaisha katika jina la Yesu. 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 Kama imani yako ni kubwa, pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Lebrado saka paradise. Wapendwa, nisikilize. Katika Agano la Kale palikuwepo na ofisi tatu. Ofisi ya kwanza ilikuwa ni ofisi ya kikuhani. Ofisi ya pili ilikuwa ni ofisi ya kifalme, na ofisi ya tatu ilikuwa ni ofisi ya kinabii. Ofisi hizi tatu zilikuwa zinafanya kazi kwa umoja, kwa ushirikiano. Usingeweza kutawala juu ya Israeli bila kuingia katika ofisi ya kifalme, ofisi ya kikuhani au ofisi ya kinabii. Kwa lazima ingie katika mojawapo ya ofisi hizo. Na katika kipindi cha Sauli, mfalme Sauli, Sauli alikuwa ni mfalme, lakini palikuwepo na kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Ahija na nabii mkuu anaitwa Samueli. Kwa hawa watu watatu ndio walikuwa wanaongoza serikali ya Israeli. Sawa na jinsi ambavyo tuna bunge, tuna mahakama, lakini pia tuna serikali. Kuna pia ndio ulikuwa mfumo wa utawala juu ya Israeli. Ukija katika Daudi, unaona Daudi alikuwa ni mfalme. Abiathar alikuwa ni nabii, alikuwa ni kuhani mkuu, lakini Nathan alikuwa ni nabii mkuu. Kwa hizo ofisi tatu zilikuwa zinafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana. Lakini wokovu tulionao una connection kubwa la ufalme pamoja na ukuhani. Wokovu tulionao, kisoma kitabu cha Ufunuo 1:5-6, kuna connection kubwa kati ya wokovu na ufalme pamoja na ukuhani. Wapendwa, swali ambalo nataka kujiuliza ni namna gani unavyoweza kufurahia au kufurahia ufalme ambaye Mungu alitamka juu yako. That is the question you need to ask yourself. Ni swali nataka kujiuliza. So kuna watu ambao ni wafalme lakini maisha yao ni kama watumwa. Kuna watu ni makuhani lakini maisha yao ni maisha duni. Tumake Biblia inasema clearly katika sura ya 10, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5, wa 6, wa 7 hadi mstari wa 8. Maandiko yanasema kwamba kuna kosa ambalo nimeliona juu ya uso wa nchi. Kuna kosa nimeliona juu ya uso wa nchi. Nimeona watumwa wapumbavu. Biblia inasema wapumbavu. Mstari wa 5, nimeona wapumbavu wakiwa wameshikilia nafasi za juu ndani ya serikali, lakini wafalme wanaishi wameshika nafasi za mwisho. Wapumbavu wanaongoza, wapo kwenye nafasi kuu ndani ya serikali, lakini wafalme wameshika nafasi za mwisho. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anayetakiwa kukamata nafasi za kwanza ni mtoto wa Mungu. Darasani ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kwenye biashara ni mtoto wa Mungu. Tena serikali ni mtoto wa Mungu. Kila maeneo ni watoto wa Mungu ndio wanaotakiwa kushika nafasi za juu. Sema ninakataa nafasi ya mwisho. Sauti yako inabariki. Sema nakataa nafasi ya mwisho. Haleluya. Lakini Biblia inasema kuna kosa lingine Makuhani wanatembea kwa miguu, watumwa wamepanda farasi, lakini makuhani wanatembea kwa miguu. Hey! Anayetakiwa kutembea juu ya farasi ni kuhani. Anayetakiwa kutembea juu ya farasi ni kuhani. Anayetakiwa kuitwa baba mwenye nyumba ni kuhani. Anayetakiwa kuitwa mama mwenye nyumba ni kuhani. Haleluya, Bwana po sifa. Ni kuhani wa Bwana. Anayetakiwa kukopesha ni kuhani, la sio kukopa. Hiyo ndiyo kanuni ya kimbingu ya kwamba tutakopesha lakini hatutakopa. Haleluya. Nafasi za juu ni za kwako katika jina la Yesu. Nafasi za juu ni za kwako katika jina la Yesu. Nafasi za juu ni za kwako katika jina la Yesu. Nafasi za juu ni za kwako katika jina la Yesu. Mstari wa 8 unasema hivi, ni nini kilichopelekea hadi wapumbavu wakakamata nafasi za juu na wafalme wakakamata nafasi za chini? Nini kilichopelekea hadi yule ambaye ni mtumwa amepanda farasi alafu kuhani anatembea kwa miguu? Ni kwa sababu kuna mtu ambaye alimchimbia shimo. Kwa sababu ya lile shimo lililochimbiwa, kwa maana ametumbukia ndani yake. Na hicho ndicho kitu kilichopelekea badala ya kutawala anatawaliwa, badala ya kupanda farasi anatembea kwa miguu. Lakini Jumapili leo nakataa katika jina la Yesu, kanisa la Bwana liwe na heshima katika jina la Yesu. Rakasakataya, mahali popote ulipo, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea. Naona unatawala mwanangu, naona unamiliki juu ya nchi, naona unamiliki vitu juu ya nchi, lakini aliyekuchimbia shimo nasema tumbukie ndani yake, nasema tumbukie ndani yake. Aliyechimba shimo tumbukia ndani yake, aliyekuchimbia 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 shimo tumbukia ndani yake. Rasakataya, sema fire, sema fire, sema tena fire, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu yeyote, mtu yeyote, mahali popote aliyenichimbia shimo la uharibifu, mtu yeyote kazini kwangu, kwenye biashara, mtaani kwangu, aliyenichimbia shimo ili nitumbukie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu namtumbukiza ndani yake. Tumbukia, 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 in Jesus' name. Jinsi mlivyosimama, naona nguvu za giza. Kuna watu wamechimbiwa mashimo. Kuna kitu nimekiona cheusi, nilikiona cheusi mduara mweusi kabisa, ti mweusi, lakini kajaribu kuangalia ndani nikaona shimo refu. Yeyote aliyekuchimbia shimo kazini kwako, aliyekuchimbia shimo katika biashara, kama alichimba futi 6 tunaongeza futi 12 kwenda chini, adumbukie, apotee kwa jina la Yesu. My God, yeyote alichimba shimo ili uzame ndani, wewe hautazama, yeye ndiye atakayezama. Wewe ni kuhani, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, wewe ni mfalme. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yeyote mchawi, yeyote mganga, yeyote mshirikina, yeyote mshirikina, yeyote aliyechimba.
Sata, ratakafa, laka ratakafa, lasaka, ratakafa, sata, saka papa, kayatakafa, laka rakatakafa, satarapa, laka rata, faisotara, rakata, rakata, rakatakafa, lakashekeshekete, kayaratarapa. Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Pata baruka. My God, my God, my God. My God, my God. Wapendwa, mnapokoka unatakiwa ujione namna mbingu inavyokutazama. Haleluya. Ujielewe. Ukiokoka anza kujiona, anza kujitazama namna mbingu inavyokutazama. Haleluya. Wewe ni mfalme juu ya uso wa nchi. Na Biblia inasema utamiliki juu ya uso wa nchi. Wewe utamiliki, hautamilikiwa. Wewe utamiliki, hautamilikiwa. Haleluya. Kuna dada mmoja ambaye jana juzi anambia Apostle, unajua kuna baadhi ya ngome unatakiwa usiwe unazigusa. Nimeambiwa kuna baadhi ya ngome sitaki kuzigusa kabisa, maana nikizigusa zinaweza zikareact juu yangu. Nikasema wewe ni mbwa mwenye meno lakini anaogopa nyao. Haleluya. Ni sawa na askari mjeshi, una bunduki, una kila kitu, lakini unaona mhalifu ametembea na kirungu cha Kimasai, alafu unamkimbia, hujitambui. Wewe umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anakuona ni mfalme juu uso wa nchi. Andika anasema sisi ni miungu midogo hapa duniani. Kwa kama ni miungu midogo, kuna baadhi ya vitu hatusubiri Mungu atoe hukumu kule juu, tunavitolea maamuzi hapa kwa hapa. Hujaelewa? Hapa kwa hapa. Haleluya. Kama Mungu anakuona Mungu mdogo, Mungu mdogo, makelaya mamlaka kiungu juu yako, inachofunga hapa kimefungwa mpaka mbinguni. Mbingu haitafunga mpaka mimi nimefunga. Unaelewa? Kabla hujafunga mbingu haiwezi kufunga. Maana Biblia inasema unachokifunga hapa mpaka mbinguni kimetiwa kufuli. Kama wewe mbingu inakutambua na inakutegemea, ukifungua mpaka mbinguni zinafunguka, mambo yanafunguka. Haleluya. Binti alikuja anatetemeka, anasema baba, kuna haya mazingira anayaona kwa muda mrefu, na tayari niliambiwa kwamba anakwenda kufanya operation. Acha kuogopa mwanangu, nenda kakusanye nguo za mtoto, hii wiki unaenda kujifungua. Shetani ni mwongo. Anasema naona dalili, sijui maji yanatoka tangu alipopata ujauzito, anahisi mimba itaharibika. Hii mimba haiharibiki, hii mimba haiharibiki. Shetani ni baba wa uongo. Usiamini maneno yake katika jina la Yesu. Usiamini maneno yake katika jina la Yesu. Hey. Wale walio ulikuwa unacheza nao, wale ulikuwa unasoma nao shule ya msingi, waambie huyu ni Joyce mpya, huyu ni Alex mpya, huyu ni mtoto wa Mungu mpya. Haleluya. Kama alikuwa amekuzoea, huyu sio yule wa miaka mingi. Bwana apewe sifa. Waende wakapigwa brush akili, alafu waje sasa wakutazame. Ukiokoka kila kitu kinabadilika. Hiyo ndio siri inayokupa. Ukiokoka kila kitu kinabadilika. Kuvaa kwako kunabadilika. Maisha yako yanabadilika. Mimi nilikuwa naambia, nilikuwa naenda kanisani na kaptula, lakini nilipookoka kaptula sijui ilipoteleaga wapi. Haleluya. Ukiokoka mambo yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Na by power, by Yatabadilika. Shetani asuke anyoe, maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Haleluya! Sema amen. Sema tena amen. Sema kama radi amen. Hey. Bwana po sifa. Hakuna aliyokoka maisha yake akabaki jinsi alivyokuwa. Ukiokoka kila kitu kinabadilika, tabia inabadilika, kuvaa kunabadilika. Ukiweka wigi, wigi linakaa. Ukiweka kitambaa, kitambaa kinakaa. Wewe ni mfalme juu ya uso wa nchi. Wewe ni mfalme juu ya uso wa nchi. Unao mafuta kikuhani juu yako, utatawala, utamiliki juu ya uso wa nchi. Hakuna mganga atakayekutawala, lakini wao utawatawala. Bwana po sifa. Kabla hujaokoka, wengine hapa mkileta picha zenu kabla mjaokoka, tunasema huyu atakuwa ni msukule wa Kikurya uliotoka kule Serengeti ukaja. Huyu ni mwingine, huyu ni mwingine. Mimi ukichukua picha zangu za nyuma na za sasa, utafikiri sasa ndio nimekuwa kijana, kipindi kile nilikuwa babu. Baada kumbuka kuna picha zingine ambazo sitamani hata kuziona mwenyewe, sitamani kuziona. Lakini baada ya wokovu kajua siri ya ufalme huu. Mwanangu, mbona kila kitu kinatakata? Kila kitu kitatakata. Uso wako utatakata. Mambo yako yote yatatakata, yatatakata. Haleluya. Bwana po sifa. Haleluya. Amen. Amen. Amen hiyo ndogo. Amen. Hivi ukiamini kwamba Mama Ima pale nyuma pale muda wote anaingia kwenye nyumba yake, ndio ndiye ule bwana mtolea ushuhuda hapa. Huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini. Amen. Huwezi ukaamini. Lakini yule aliyekuja akiwa kama kituko, leo Bwana amemheshimisha. Na wewe heshima yako inapanda katika jina la Yesu. Heshima yako inapanda. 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 Sema napaa. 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 Hallelujah. Yeah. Na Bwana tukufu makofi unapokaa. Zeke pakata ya dosata ya. Zikarata parakate. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Usikubali uongo shetani ya kwamba kansa itakuua. Kansa haitakuua. Ambi ulimwoa babu yangu utaishia kwa babu yangu, lakini hapa hautatoboa. Hapa hautatoboa. Hii ni namba nyingine. Tutamenyana mpaka utaondoka mwenyewe. Wapendwa, hakuna mshindi bila vita. Ili uitwe mshindi lazima upigane vita. Na wewe mbingu imekwisha kukuhakikishia ya kwamba Bwana yuko upande wako. Vita vyako ni vita vya Bwana. Aishaka, vita vyako ni vita vya Bwana. Adui yako ni adui ya Bwana. Adui yako ni adui ya Bwana. Adui yako ni adui ya Bwana. Shimo lao wanatumbukia wenyewe. Shimo lao wanatumbukia wenyewe. Sema fire, fire, fire. Sema fire. Sema power, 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 power. Oboka, asante kwa kusimama. Sikiliza wapendwa, hakuna kitu kinachoniumiza na hata ambacho Biblia imesema kwamba kosa ambalo mbingu inaliona Kuona mtumwa amepanda juu ya farasi, alafu kuhani unatembea kwa miguu. Likosa wapendwa, likosa, likosa, likosa wanadamu. Kama wale waamini nyinyi, basi aminini hilo basi. Kama wale wengine kule makanisani waamini, amini basi hilo. Bwana po sifa. Wewe utamiliki juu ya uso wa nchi. Mara nyingine nafikiri ya kwamba ukimiliki vitu umemwacha Bwana. Wewe hujui Biblia. Rahisi wewe utakuwa umetoka katika ukoo wa Lazaro. Lazaro alikuwa anaokota makombo chini ya meza ya tajiri. Sababu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mtu ndani ya Biblia, mtumishi yeyote katika Biblia ambaye ni maskini. Anza Ufunuo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila aliyekuwa mtoto Mungu alikuwa na vitu. Na maandiko yanasema katika mwanzo tu ya kwamba sisi tutamiliki. Tutamiliki ni mwanzo katika uumbaji, tutamiliki. Mwanangu, hata kama ni 5 kwa 5 Arusha hii utamiliki. Utamiliki kwa jina la Yesu. Amen. Hata kama ni 5 kwa 5, ikifika muda fulani nenda kalale pale, ni kwako. Ni kwako. Ni kwako. Ni kwako. Pokea viwanja katika jina la Yesu. Pokea viwanja katika jina la Yesu. Heshima yako ipande katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana kwa sifa. Wapendwa, hata kama ni 5 kwa 5 kilala pale, hata kama ni banda la kuku. Nimekwenda kupiga homestay kama Abigaili. Abigaili amehamia pale kibishibishi, amepiga banda. Suti juu bati, chini bati. Lakini analala ndani, usingizi unaingia. Asubuhi akiamka anasema ni mwenye nyumba ninatoka ndani. Lakini yule mama Abigaili sio mama Abigaili wa leo. Huyu ni mama Abigaili mwingine mpya. Leo ikiwa kipya. Haleluya. Bwana kwa sifa. Bwana kwa sifa. Biblia inasema kosa naloliona katika mwili wa Kristo, naona watumwa wamepanda juu ya farasi, watu ambao ni wapumbavu, eti ndio walioshika nafasi za juu. He. Leo upo unasema lakataka para. Mwanangu, pendua mtu. Tungua mtu. Pendua mtu. Pendua mtu. Geuza viti vyao. Kaa pale juu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza mlokole mwingine ambaye hana akili. Anaambiwa na bosi, nataka nikupandishe cheo. Unasikia anasema, siwezi. Tafute mtu mwingine. Yaani wewe hujitambui, una akili ambayo imelala. Unatakiwa upigwe kibao cha hapa ambako akili irudi. Biblia inasema utatawala. Utashika nafasi za juu. Kwa nini wapumbavu? Wapumbavu maana yake ni watu wasiokuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Ndio maana Biblia inasema ni wapumbavu wamekaa katika nafasi za juu, ili hali watoto wa Mungu eti ndio wameshika nafasi za mwisho. Kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Kama wako mamilionea, basi uitwe Abigaili milionea, uitwe Joyce milionea, kati ya milionea. Unajua tukisema milionea haina maana kwamba una hela mfukoni, okay? Zile asset zako, vitu vyako ulivyomiliki, yani zile mali zako, ukipiga thamani ya gari, ukapiga thamani ya kiwanja, thamani ya nyumba, nini, wewe tayari unaingia katika kundi la mamilionea. Sio kile ulichoshindilia kwenye benki, kwenye M-Pesa. Inawezekana kwenye M-Pesa una, lakini asset ulizonazo wewe tayari ni milionea. Na hii kanisa tayari naona mamilionea wapo hapa kanisani. Mamilionea nawaona hapa kanisani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu hapa akilala hawazi atakula nini. Unajua kuna kule kula unachotaka na kula ambacho pesa inachokupangia. Unajua pesa inaweza kukupangia ule muhindi na maji ulale. Kama una hela wewe ndio unayepanga kile unachotaka kula. Na kila unachotaka kula hauzeeki.
Huzeeki. Wa dada yangu mmoja ambaye ni dada yangu mkubwa, anaitwa Robi, ndugu zangu wanamfahamu kwa hapa, mkubwa. Mimi anaolewa, ni mchungaji, lakini ni mchungaji sasa hivi ni mchungaji, anaolewa. Mimi niko chekechea, hata sijui chochote. Lakini ukimwona leo watu wa rika lake wanaonekana mabibi, yeye anaonekana binti. Kuna watu hapo wakikwambia umri wao utashangaa. Lini wametakatishwa. Hey. Jamani, wokovu ni mtamu huu. Wokovu ni mtamu huu. Kama hujaokoka umekosea. Kama hujaokoka umekosea. Yale unakuwa renewed. Una renew maisha yako. Damu yako hata kama ni ya kizee, unashangaa imekuwa ni ya kijana. Ngozi yako inakuwa ni ya kijana. Viungo vyako vinakuwa ni vya kijana. Pokea maisha marefu kwa jina la Yesu. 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 Uwe na maisha marefu yenye afya. Maisha marefu yenye afya. Maisha marefu yenye afya. Sema napokea. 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 Piga Bwana Yesu makofi mazuri mazuri unapokaa. Mbingu ikubariki, mbingu ikubariki. Haleluya. Mpaka lini? Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Maposo, anafahamu, ni mojawapo ya familia ambao ni rafiki, family friends. Yuko kaka yuko Moshono. Uzuri nilikuwa na ndugu zangu pale. Amenunua gari moja nzuri sana. Na sisi tulikuwa ni family friend ya familia tatu. Lakini kipindi hicho mmoja wetu alikuwa na hela, alikuwa vizuri kiuchumi. Tukawa tumemvuta karibu, tukawa tumepanga mikakati ya pamoja. Lakini huyu kaka ambaye sasa hivi ni mzee wa kanisa yuko pale Moshono, mmoja wetu yule akamwambia, bana wewe hutakai, maanake akitoka kwenye gari lake udogo anakuwa hajui. Akitoka anafunga mlango. Si kwamba anakusudia, lakini hajui. Anafikiri milango ya magari mpaka ubamiza kwa nguvu. Kumbe hii milango narudishia tu taratibu hivi. Yeye akarudisha. Hakuwa na nia mbaya, lakini alikuwa anafunga mlango. Yule bwana akamwambia, wewe ni kitu bure. Hutakaa ununue, wewe maskini kabisa wa mwisho. Hey. Usije ukamsodoa mlokole usiyemjua. Hey, mimi nakupa tahadhari. Usije msodoa mlokole usiyemjua. Wewe utakuja kuomba lift kwake tena katika siku zijazo. Mimi bwana nimeenda pale, alikuwa anatukana nini nini. Pindisha alikuwa anapangisha. Leo amejenga nyumba ya kisasa pale Moshono, relini Moshono pale. Mungu amempa gari mpya mpya nzuri. Aliyetukanwa Bwana amemheshimisha. Bwana amemheshimisha. Bwana amemheshimisha. Mwanangu, Mungu atakuheshimisha mpaka watu watakushangaa. Hata ndugu zako ambaye ni upande wa shangazi wa shangazi wa shangazi, ili mradi naye pia anaitwa yuko kwenye ukoo wa Laiza, utakuja anasema ni ndugu yangu yule, ni ndugu yangu Martin, ni ndugu yangu. Kumbe hata undugu haupo, anajikomba kwako. Watajikomba katika jina la Yesu. Aliyekutupa atakutafuta. Aliyekutupa atakutafuta. Aliyefuta namba zako na simu ataanza kuzitafuta. Mungu akuheshimishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, nisikilize. Nafasi za juu ni nafasi zako. Nafasi za chini sio nafasi yako. Umaskini sio nafasi yako. Aibu sio nafasi yako. Lakini maandiko yanasema kwamba zile nafasi ambazo wapumbavu wamezikalia ni nafasi za makuhani, ni nafasi za ufalme. Zile ndizo nafasi zetu. Unaweza ukawa mfalme, lakini kuna mtu amekamata nafasi yako. Unachotaka kukifanya ni kupindua meza, ni kumpindua. Maana kuna baadhi ya watu katika Nafasi walizonazo wanatumia uchawi, wanatumia uganga. Unaenda pale, mama ametandika chini, ametandika chini nyanya, ametandika chini nini, lakini chini ameweka ilizi. Chini kuna mfupa nguruwe uko pale chini. Ili avute wateja. Kwa hivyo ukiingia mahali aliyoko juu, kazi ni moja, kugeuza meza. Pendua pendua, geuza geuza, kila jiwe litageuzwa. Bwana po sifa. Nafasi nzuri ni za watoto wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema chakula kizuri kilichopo mezani ni kwa ajili ya watoto wangu. Na siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Mungu anawaita watu wa mataifa ni mbwa. Wasimamini ni mbwa, sio mimi. Ni Biblia inasema hivyo. Nafasi nzuri ni ya kwako. Kuongoza darasani ni nafasi yako. Kuwa nafasi ya kwanza kwenye ukoo ni nafasi yako. Haujaelewa? Nasema ni nafasi yako. Haleluya. Nilikuwa nasema ya kwamba ndani ukoo wetu wote, ndani ukoo wetu wote, mimi ndiye natakiwa kuonekana bora katika nafasi ya juu ya mafanikio kuliko mtu mwingine yote yule ndani ya ukoo mzima. Ndani ya ukoo mzima. Iliwepo tu ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa ni diwani. Nikasema na huyu pia nampendua. Huyu namgeuza miguu juu chini. Mimi ndio topo manyota. Haleluya. Sijali sijui diwani, sijui ulianzaga miaka gani, mimi nakugeuza. Mimi nakugeuza. Itajulikanaje kwamba natembea na neema ya kimungu juu yako? Amen. Haleluya. Inakuwaje mfalme unatembea kwa miguu ili hali mtumwa amekalia Prado, gari kali? Kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Mliopangisha, kataa kuanzia leo. Kataa kuanzia leo. Haleluya. Ukiamua inawezekana. Ukiamua inawezekana. Na itawezekana juu yako kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa damu Yesu. Sema kwa damu Yesu. Sema tena kwa damu Yesu. Ninatangaza yeyote, yeyote aliye juu yangu, yeyote aliyeshikilia nafasi yangu. Simama kama umekaa, usikae. Simama kwa dakika moja. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Natangaza mtu yeyote aliyekalia nafasi yangu, aliyekalia nafasi yangu kwenye familia, kwenye ukoo, kazini, mtaani, kwa mamlaka niliyopewa kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, na pendua, pendua, pendua kiti chake, pendua, pendua, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, geuza, geuza, pendua, pea, pea kila machumba, rakataka, leketekerekete, kashata, rakakafa, lakata, rakaraparaka, kashata, rakata, alitumia uchawi akageuza nafasi yako, alitumia uchawi akageuza nafasi yako, akakalia ile nafasi iliyotakiwa kuimiliki ndani ya mtaa, ndani ya biashara, ndani ya kazi, kwenye familia. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, piga vita vyao, geuza, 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 pendua, pendua, tumia mikono yako, tumia mikono, pendua, pendua, pendua.
Saka, kash, karata, rakata, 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 tata, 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 shaka, rakata, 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 fa, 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 kausha. Kuna watu wamekalia uchawi, wamekalia uganga. Kausha, pendua, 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 piga, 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 piga. Watu wanachukua nafasi yako, nani anachukua nafasi yako? Nani anachukua nafasi yako? Nani anachukua nafasi yako? Nione mikono nafanya kazi, nione mikono nafanya kazi, nione mikono nafanya kazi, nione mikono nafanya kazi. Piga, sukuma, sukuma, kolosa, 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 kas, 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 power, power, fire, fire, piga, pendua, pendua, kausha, pendua, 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 kausha, kausha, piga, kila mchawi, pendua, kausha, yes. Kas, moto yes, moto yes, moto yes, moto yes, moto yes, moto yes, moto yes. Piga, karata, karata, fire, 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 fire. Shaka, karata, rakata, rakata, shaka papa, lekatekere, shaka, karata, tumia mikono yako, tumia mikono, kausha, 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 pendua, pendua, meza zao, vita vyao, mawe yao, kausha, pendua, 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 pendua. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, panda juu yao, panda juu yao, kamata, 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 kas, ka, yes, yes, kamata, kausha, kausha prayer, acha kuchoka, acha kuchoka.
Ninakupindua, ninakuangusha, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yeyote yule anayerimoti maisha yangu, yeyote yule anayekamata maisha yangu, yeyote yule aliyefunga maisha yangu, yeyote yule anayekamata na kuniweka chini yake juu sana, ninapindua, napindua, napindua, ninapindua, ninageuza, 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 nakuweka chini, nakuweka chini ya miguu yangu, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Anayehusika, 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 anayehusika kurimoti maisha yangu, anayehusika, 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 anayehusika kunifunga, anayehusika, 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 ninamgeuza, ninamgeuza kwa jina la Yesu, ninamgeuza, ninamgeuza, ninapindua, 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 ninapindua kwa jina la Yesu, ninapindua aliyechimba mashimo kwa ajili yangu ili nitumbukie leo, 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 ninapindua, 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 ninageuza meza, nageuza meza, nageuza meza, aliyeandaa mabaya juu ya maisha yangu, aliyepanga mabaya juu ya maisha yangu, ninapindua hayo mabaya, ninapindua, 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 ninapindua ubaya wao, ninapindua, ninapindua uharibifu wao, ninapindua, ninapindua hila zao, ninapindua aliyeandaa mauti juu ya maisha yangu, aliyeandaa mauti ili nimezwe, ninapindua, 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 ninapindua hiyo mauti, Ninapindua, ninapindua ubaya wao, ninapindua, ninapindua hila zao, ninapindua, ninapindua mipango yao, ninapindua, ninapindua kila uharibifu, ninapindua, ninapindua kwa jina la Yesu, ninapindua, ninapindua, ninageuza vita, ninageuza, ninageuza vita, ninageuza, ninageuza vita langoni mwao, ninageuza vita, ninageuza, ninageuza vita langoni mwao, ninageuza vita, ninageuza vita, ninageuza vita langoni mwao, ninageuza vita, ninageuza vita, ninageuza vita langoni mwao, ninageuza vita kwa jina la Yesu, ninageuza vita, nageuza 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 vita langoni mwa adui yako, nageuza vita, nageuza vita, nageuza vita langoni mwa watesi wako, nageuza vita, nageuza vita, nageuza vita langoni mwao.
Acha kusimama, tembea, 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 tuko vitani. Unashangaa watu wengine wamesimama, hawaelewi ni kama hawana vita. Na kushangaa, na kushangaa, kwa nini umekuja kanisani watu hawajitambue, hujui vita unavyopigana kwenye eneo lolote lile la maisha yako. Nasimama pamoja nawe kwa neno la mwana-kondoo. Yeyote anayetumia uchawi, anayetumia uganga kwenye eneo la kila utawala, aina ni kazini kwako, anakuonea, anakunyanyasa, anatumia nafasi ulionayo, anakuonea, anakunyanyasa. Huyo kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, piga toka, ninakuondoa kwenye nafasi yako. Yeyote kwenye nafsi ya maisha yako anakuonea na kupiga vita kwa moto Yesu, piga toka, piga toka, kausha, piga wewe kwenye familia, unatumia uganga, unatumia uchawi kutopiga leo, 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 leo. Asemaye kesho ni mwongo, asemaye kesho ni mwongo, asemaye kesho ni mwongo. Kamatwa, umekamatwa, umekamatwa. Leo nimepanda juu yako, panda juu yake. Kama kuna wale unaofahamu majina yao, taja majina yao. Kama kuna watu unaofahamu, taja majina yao. Kama kuna watu unaofahamu majina, taja majina yao. Piga, kausha, kausha kwa moto Yesu, kausha kwa moto Yesu. Taja majina yao, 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 taja majina yao. Sakaya, rakata, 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 tarata, rakata, kas, ta, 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 kai, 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 Sakapo, karatapo, peshokoto, reketekepa, satayapo, rakalakraka. In Jesus' name. Inua tu mikono yako juu. Jesus name. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia mafuta juu ya watoto wako, mafuta ya kikuhani, mafuta ya kifalme. Heshima irudi mahali heshima yake ilipopotea, nairejesha katika jina la Yesu. Mafuta haya yarudishe heshima juu yako. Mafuta haya yarudishe heshima juu yako. Mafuta haya yarudishe heshima juu yako. Ameni yako ni ndogo. Mafuta haya yarudishe heshima juu yako. Mafuta haya yarudishe heshima juu yako. Mafuta haya yarudishe heshima juu yako. Haya mafuta yanapokuja juu yako, kuanzia leo uanze kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu. Uanze kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu.
Na upako wa Roho Mtakatifu, mafuta yanapokuja juu yako, yaje kama moto, yaje kama moto, yaje kama moto. Mtu yeyote aliyepanda farasi uliotakiwa kuipanda, aliyepanda gari uliotakiwa kulipanda, anayemiliki nafasi yoyote ambayo ilikuwa ni halali yako, kupitia haya mafuta nampindua kwenye nafasi yake kama umeme katika jina la Yesu. Nampindua kama umeme kwenye nafasi yake katika jina la Yesu. Iwe ni kwenye ofisi unaofanya kazi, iwe ni mtaani unapofanya kazi, iwe ni ndani ukoo wako, aliyekalia uchawi katika nafasi ya juu na anatumia nafasi yake kukunyanyasa, kama Mungu wetu aishivyo, namtungua kwenye nafasi katika jina la Yesu. Sema anguka, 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 anguka. Seketo, harasakapa, zepepepeketekapo, leso palakatakapo, liko soto palata, mekayana na bosekete. Katika jina la Yesu, heshima yako inarudi tena. Unapanda daraja, unapanda daraja. Shetani ni muongo. Unapanda daraja, unapanda nafasi ya juu, unapanda nafasi ya juu. Haya mafuta kuvuta juu, upande juu kwa nguvu, upande juu, upande juu kwa jina la Yesu.